Ulo siku ya kufumaniwa dunia utaiona, ukijua kutongoza ujue na kunong'ona.
Kiongozi. Kiongozi vipi jum watu tuenda kuswali Idi. Wewe umekaa hapo rafiki yangu, mjiandae tukaswali Idi bwana. Si umeona kwanza jumba hili. Ili limezunguka sehemu zote unaweza kanzu hakuna. Hichi kitu kawe nzima tunazo watu wawili. Watu wawili mimi na Mwalimu Sheikh Abdalla Abedi ndio tulikuwa hizi kanzu.
Ushamaliza na? Sasa unaenda kuswali rafiki yangu mwezi mzima huu mwezi mtukufu. Huliko unakula leo. Maana story yako yote tunayo kwa tutakufuatilia ndani humu ulali. Yule mjinga mwenzio akilala usiku na agakawa ndio kukojoa na kuchungulia watu madirishani. Hiyo nataka kukwambia. Na kingine, hiyo kanzu umevaa hivi kama Mwalimu Jumong, kanzu kubwa hii. Hii kanzu inaonekana sijui umeiba wapi, eh? Wewe mbona kwa kituko hivyo?
Hii imechukua kwa ajili ya kuswalia Idi leo.
Sio ukaficha watoto wako, unaweza kuonekana vyakula unaficha upande wa pili. Mbona kwa ajabu?
Hii wakati nanunua muuzaji kaniambia bwana hii Dubai mafuta.
Nini?
Hii aliniambia hii Dubai mafuta wakati nanunua.
Sasa hiyo nakwambia leo kabisa nakwambia. Hiyo Uganda maji.
Uganda?
Uganda maji. Sio Dubai mafuta, ni hiyo Uganda maji. Maana kanzu hamna mtoto alovaa hata ule nanili mjomba yake nani huyu? Ubedi. Mwenye habari za Maka na Madina wa rais wa nafiki. Akuvaa kanzu hii.
Hii wakati nanunua ananiambia sasa hivi zimekuja fashion kuna nani ile wanaita pashmini na hizi kanzu za
Usita hiyo utakuja kununua nguo ya kike siku nyingine. Mnakwenda endeni wawili wawili. Hayo
Ameniambia sasa hivi wanawake wanavaa pashmini wa sisi ndo zimekuja kanzu hizi.
Hii kali. Kama imamu baba.
Ngoja ni wine nikapate bwana ili.
Eh?
Unasikia watu wanavuta uladi huko.
Unaona kama mfano nanili? Nini ile watu wa bucha wale?
Eh.
Wakatakata nyama. Kanzu kishelewi hivyo bwana, kanzu imepauka hivyo imejikunja kunja. Unahisi una kwa safu ya mwisho. Kwa kala haraka. Salimia wananijua hapo.
Nina machungu